Na kumwona Farao akija na jeshi lake dhidi yao, walishikwa na hofu kubwa, wakamlilia Mwenyezi Mungu, wakamwambia Mose, "Je, hapakuwa na makaburi ya kutosha Misri hata ukatuleta tufie huku jangwani? Mbona umetutenda haya kwa kututoa katika nchi ya Misri? Je, hatukukuambia mambo haya tulipokuwa bado Misri? Tulikuambia utuache tuendelee kuwatumikia Wamisri. Ingalikuwa afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufia huku jangwani." Mose akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara. Leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa. Maana hawa Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania ninyi, nanyi nyinyi mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Bwana akaweze kubariki andiko lake. Watu wamekuwa katika jangwa mbalimbali. Pengine wewe ulitoka katika ile hali ambayo ulikuwa ukielekea mahala ambako ulifikiria kwamba unaenda kupata suluhu ya maisha yako, lakini kwa hakika unapata kwamba mambo hayajakuwa vile, hata ingawa bado ulikuwa na tumaini ya kufika mahali ambako unaelekea. Wamisri, wana wa Israeli pia walikuwa na tumaini, maana walijua kwamba wanaenda mji wa ahadi ambao ulikuwa na asali na maziwa. Amen.
Amen.
Jambo ambalo ninajua ni kwamba tumaini lao lilikuwa juu, lakini hawakujua kwamba safari ingekuwa nzito.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Safari huwa sio rahisi, jinsi ambavyo ilikuwa kwa Waisraeli.
Yes.
Hata wewe pia ukiangalia, safari haijakuwa rahisi, licha ya wewe kuwa na matumaini mengi.
Amen. Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine ulikuwa na matumaini kwamba ukipata ndoa mambo yatakuwa mazuri, lakini tunakuja kugundua baada ya wewe kupata ndoa mambo yamekuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, yes. Amen.
Siku ya leo ninataka kuongea na watu ambao walifikiria maisha itakuwa mzuri, safari itakuwa nzuri baadaye, lakini wanapata kwamba mambo sio hivyo yalivyo.
Oh, yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaona Waisraeli wakimlilia Musa. Wao walikuwa na mtu ya kulilia.
Oh, yes.
Pengine wewe hauna mtu ya kulilia. Watu wote wamekutoroka.
Yes.
Ndugu wamekutoroka, bwana yako wamekutoroka, marafiki wamekutoroka, lakini wao walikuwa na Musa wangemlilia.
Oh, yes. Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo kuna yule ambaye tutalilia, wapendwa, naye ni Mungu ambaye yuko juu, ambaye ametutuma katika sehemu hii kwa ajili yako wewe ambaye hauna option yeyote katika maisha yako.
Oh, yes. Amen. Yes. Oh, yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Waisraeli wanamwambia Musa, walipoangalia nyuma wanaona jeshi la Farao linawafuata.
Yes.
Wakiangalia kando na kando wanaona milima ndio iko mahala pale, na wakiangalia mbele wanaona bahari ya Shamu ambayo imewazuia.
Oh, yes. Oh, yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukifika katika hali kama hiyo, wewe ni nini unafanya?
Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Hizi ni hali ambazo zinakumba watu, unakosa option ya kufanya, na usipochunga unaweza fanya jambo ambalo litakuingiza katika mauti.
Yes. Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Licha ya kuwa na matumaini mengi, options zimeisha.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe bado ulikuwa unajua kwamba unaelekea katika nchi ya ahadi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Walimlilia Musa, wakamwambia Musa, kwani Misri hakukuwa na makaburi tungeweza kuzikwa mahala pale?
Yes. Yes.
Na kabla tungetoka hapa, tulikuambia sisi wachane nasi tuendelee kutumikia Wamisri.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sauti ya Mungu ilikuwa imenena kwamba watoke katika utumwa, manake walikuwa kwa utumwa kwa zaidi ya miaka 400.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, Mungu angetaka atutoe katika utumwa, lakini je, sisi tutakuwa wavumilivu mpaka tukafike katika mji wa ahadi?
Yes. Mm. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Hiyo ndio hali ambayo imekumba watu wengi.
Yes.
Watu sio wavumilivu, watu hawamsubiri Mungu akaweze kuwaelekeza.
Mm. Yes.
Wanapofika mahali ambako wamekosa option, wakiangalia huku wanaona shida, wakiangalia kando nyingine wanaona shida, wakiangalia mbele ni shida, wakiangalia nyuma ni shida.
Mm. Yes. Oh yes. Uh-huh. Oh yes.
Sasa inafika mahali wanakosa tumaini.
Oh hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Waisraeli walikosa tumaini na wakaanza kunena maneno ambayo haifai.
Yes. Mm.
Wapendwa, mtu ambaye amekosa tumaini akifika mwisho huwa anaanza kutamka maneno ambayo haifai.
Yes. Mm-hmm.
Haleluya!
Amen.
Yeye utafuta kisingizio na kutafuta watu wa kulaumu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Waisraeli walilaumu Musa.
Yes.
Sijui wewe jioni ya leo unalaumu nani? Sijui wewe unalaumu bwana yako, sijui wewe unalaumu bibi yako, sijui wewe unalaumu jirani ama unalaumu nani?
Mm-hmm. Yes. Uh-huh. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Siku ya leo nimekuja kunena na huyo mtu ambaye anasema kwa hakika mimi nimefika mwisho.
Yes. Mm.
Nimejaribu kulaumu watu lakini bado haijawezekana.
Oh yes.
Nimejaribu kulaumu yule bado imeshindikana.
Oh yes.
Lakini siku ya leo kuna yule ambaye unaweza kimbilia, maana anakuita njoo kwangu wewe ulemeao na mizigo mizito, nami nitakupumzisha.
Mm. Oh yes. Mm-hmm. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waisraeli walikosa options, walikosa njia ya kwenda.
Mm-hmm. Yes.
Amen.
Amen.
Wewe umekosa njia, umejaribu ukakosa njia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo ambalo linanifurahisha ni kwamba hapo mahali ambako unaona hakuna njia, Mungu already ameandaa njia.
Mm. Oh, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Musa, mbona mnanililia?
Amen. Hey. Uh-huh.
Ambia Waisraeli waendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, yes. Amen.
Wapendwa, mimi nitakuambia jioni ya leo, uache kunung'unika, uache kulia, maana Mungu already ashaandaa njia mahali ambako unaona hakuna njia.
Hey. Yes. Oh, yes. Mm-hmm. Oh, yes.
Amen.
Amen.
Mungu ashaandaa njia hapo. Hiyo hali yako ngumu, Mungu ashaandaa njia.
Yes. Mm-hmm.
Katika ugonjwa huo, Mungu ashaandaa njia.
Oh, yes.
Katika kukosa kazi huko, Mungu ashaandaa njia.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wa Chamos, Mungu anawaletea tumaini.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey. Amen.
Yule ambaye alikuwa amefika mwisho, kuna tumaini, na tumaini ni kwamba Mungu ashaandaa njia.
Yes. Yes. Oh, hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 15 anamwambia Musa, mnanililia kwa nini?
Mm-hmm.
Endeleeni na safari yenu.
Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Endeleeni na safari yenu.
Yes.
Amen.
Amen.
Pengine wewe ulikuwa umekwamisha safari kwa sababu ulikosa njia ya kupitia.
Mm. Oh, yes.
Ninakuambia siku ya leo, endelea na safari yako, maana Mungu already ashaandaa njia mahala hapo.
Mm. Yes. Amen.
Haleluya. Wewe ugonjwa ilikuwa imekuweka chini, endelea kumtumainia Mungu, maana ashaandaa njia ya uponyaji.
Amen. Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ulikuwa umekosa kazi, endelea kumtumainia Mungu, maana already ashatengeneza njia kwa ajili ya hiyo hali yako.
Hey. Oh, yes. Oh, hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa walilia, wewe unalia mahali uliko.
Yes. Mm.
Wapendwa walimshutumu Musa, wewe unashutumu mtu mahali uko, lakini siku ya leo Mungu yuko tayari kukuhudumia.
Yes. Mm. Yes. Uh-huh. Amen.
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 Ako tayari kukuhudumia, na ni wewe tu ukubali akaweze kukuongoza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Manake Waisraeli walipokubali Musa waongoze na wakasikia sauti ya Musa, Mungu aliingia katika hiyo hali.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, yes.
Hata wewe hiyo hali yako, karibisha Mungu katika hiyo hali, na hiyo hali yako inaenda kubadilishwa.
Amen. Hey. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Unajua wakati mtu amekosa options, hapo ndio mtu hutengeneza vinjia vyake, tuvinjia twa mbadala ambako wanaenda kupitia.
Mm. Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Wewe pengine ulitengeneza kanjia ukakimbia kwa mganga.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine ulitengeneza kanjia ukakimbia kwa rafiki akakushauri ukatoroka ndoa yako. Pengine ulitengeneza kanjia ukakimbia Kwa mtu ambaye anajifanya ni mwombezi na akakuombea na mambo ikakuwa mabaya badala ya kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ninataka nikuambie, njia hakuna nyingine, njia ni Yesu Kristo.
Amen. Oh yes.
Yeye ndiye njia ya kweli, uzima na milele.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Wakati options zimeisha, huna budi kumkimbilia Mungu.
Yes. Oh, hallelujah.
Manake huyo ni mtu amejaribu kila sehemu akafika mwisho.
Oh yes. Amen.
Haleluya. Na wakati bado hatujafika mwisho, unajua Mungu huwa anatuangalia tu.
Amen. Uh-huh.
Bado unatumia nguvu zako, bado unatumia akili zako, bado unatumia masomo yako, bado unatumia hata fedha ambazo uko nazo.
Mm-hmm. Oh yes. Uh-huh. Oh yes.
Wakati akaunti yako itakauka na useme kwa hakika nimejaribu, nimeshindwa, sasa hapo ndio Mungu ataingilia.
Mm. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes. Amen.
Ninakumbuka huyu mpendwa alikuwa mgonjwa kwa miaka 38, alifika mwisho.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Na wakati alipofika mwisho, hapo ndio wakati Yesu Kristo aliondoka, alikuja na akamuuliza, na je, wewe unataka kuponywa?
Amen. Oh yes. Mm-hmm. Hey. Uh-huh.
Amen.
Amen.
Yeye alikosa option.
Yes.
Anamwambia Yesu, sina mtu wa kunisaidia.
Uh-huh.
Manake aliangalia options zote zimekosekana.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaacha ni kwamba mimi nitakufa na ugonjwa huu, lakini when the right time came, wakati wa kuponywa ulipofika, Yesu alikuja na akaweza kumponya.
Uh-huh. Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Na hata wewe wakati umefika mwisho, hauna option yeyote, Yesu anaenda kutokelezea katika hiyo hali yako.
Amen. Hey. Yes. Uh-huh. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haijalishi imekuwa ngumu namna gani, haijalishi imeshinda watu wote namna gani, hakuna hali ambayo imeweza kushinda Mungu wetu.
Uh-huh. Oh yes. Oh hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ndiye ako na uweza wa kushinda kila kitu.
Oh yes.
Biblia inasema kwamba nguvu zinatoka kwa Mungu.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Yeye ndiye ako na nguvu ya kila kitu.
Oh yes.
Kwa hivyo hata hiyo hali yako sio kitu kwake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali ambako walikuwa wanaona haiwezekani, Mungu anamwambia Musa namna gani?
Mm. Uh-huh.
Uko na nini mkononi mwako?
Uh-huh.
Chukua hiyo kitu ambao uko nayo mkononi mwako, gonga hayo maji na njia inaenda kupatikana mahala pale.
Oh yes. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, njia inaenda kupatikana mahali ambako haukutarajia.
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hapo hapo ambako unafikiria, hapo ndio kuna njia.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Na ni umtumainie Mungu na Mungu atakuonyesha njia.
Amen. Mm-hmm. Oh hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu wapendwa.
Yes.
Kama alitoa wengine, alitoa wana wa Israeli kule Misri na akawavukisha bahari ya Shamu, hata wewe atakuvukisha kwa hiyo hali yako.
Mm. Yes. Mm. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye atakupigia maji ukaweze kuvuka ng'ambo ile nyingine.
Yes.
Kama aliponya wagonjwa kama Bartimayo mwana wa Timayo, hata wewe siku ya leo anaenda kukuponya.
Mm. Uh-huh. Oh hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kama yule mama aliguza pindo la nguo lake, hata wewe anaenda kubadilisha maisha yako.
Amen. Yes. Oh hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hali yako sio kubwa kuliko Mungu wetu.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Huyu Mungu ambaye tunamhubiri ni Mungu mkubwa, na hakuna hali kubwa kuliko yeye.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi unaiona iko namna gani, haijalishi iko kubwa namna gani, imeshinda akili yako, imeshinda akili ya mwanadamu, haiwezi shinda Mwenyezi Mungu wetu.
Mm-hmm. Yes. Mm. Yes. Oh hallelujah.
Haleluya. Na huyo ndiye Mungu ambaye tumeleta sehemu ya Chamos, wapendwa.
Amen. Yes.
Wewe ambaye uko katika hizo hali, siku ya leo Mungu anasema njoo, njoo,
Mm. Yes. Yes.
nami nitaenda kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wewe unayenisikia, Mungu yuko mahala hapa na anasubiri ukaweze kujitokeza na akaweze kubadilisha maisha yako.
Amen. Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye hajaibadilika na anatazama neno lake jinsi ambavyo limekuja likaweza kufanya jambo lisirudi bure.
Mm. Yes. Mm. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno lake limekukujia mpendwa, na linasema kwamba wewe usinililie.
Amen. Yes. Mm.
Amen.
Amen.
Endelea na safari.
Yes.
Amen.
Amen.
Kwa sababu wakati wa kupanguzwa machozi umefika.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wewe umelia kwa muda mrefu, wakati wa kupanguzwa machozi umefika.
Amen.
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 Anasema endelea na safari, endelea na safari. Hapo ambako unaona kuna ukuta, endelea na safari.
Oh yes.
Kama unamtumainia Mungu, na Mungu atatengeneza njia.
Mm. Yes.
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Alitengeneza wakiwa na Yoshua wakati Waisraeli walikuwa wanataka kuvuka mto Yordan, Mungu alitengeneza njia.
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu atengenezi njia mahali moja na anashindwa na pengine.
Mm.
Yeye akiamua unaenda mahali fulani utaenda, haijalishi unapatana na vizingiti aina gani.
Oh yes. Oh Rabash.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi obstacles ambazo ziko mbele zako.
Oh yes.
God is determined to take you to your destination. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes. Amen.
Lazima utafika mahali ambako Mungu amekuambia, na kama amekuambia siku ya leo unaenda kupona, hey, wewe unaenda kupona hiyo hali, hata kama haina dawa.
Hallelujah. Yes. Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Yeye anaenda kuifanya.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Am I talking to somebody?
Amen.
Watu wa eneo hili Mungu awabariki sana, manake anawapenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine huwa wanataka kusikia tu habari kama hii, lakini wameshindwa.
Yes.
Lakini wewe ujihesabu heri mpendwa, manake Mungu wetu ni mwaminifu, maana yeye ndiye njia ya ukweli na uzima.
Amen. Yes.
Yeye ndiye atakuelekeza mahali ambako unastahili.
Hallelujah. Oh yes.
Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, ninataka nikuache na neno mpendwa, ambalo kwa hakika hili neno linanijenga kwamba usinililie.
Amen. Yeah. Yes.
Amen.
Amen.
Usinililie, usililie huyo mtu ambaye unaliliaga, usililie hiyo hali ambayo unaliliaga.
Hey. Yes. Uh-huh.
Jambo la kwanza ni kwamba wewe songa na safari yako, manake Mungu already ashaandaa ushindi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Hali yako inaweza fanya ulie, manake imekuwa ngumu.
Mm. Yes.
Hali yako inaweza kuzuia kusonga, manake unaona obstacles ziko mbele.
Mm.
Hali yako inaweza kuzuia kufanya chochote, lakini siku ya leo Yesu Mungu anasema namna gani?
Yes. Mm. Mm-hmm.
Musa, msinililie.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Endeeni mbele na safari.
Mm-hmm. Oh yes.
Amen.
Amen.
Because he has already made a way.
Yes.
Already ashaandaa njia. Na hata kwako kwa hiyo hali yako Mungu already ashatengeneza njia.
Mm-hmm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wewe upitie kwa hiyo njia, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na yeye ni mkuu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo moja ambalo Mungu hapendi ni kulalamika.
Yes.
Waisraeli walilalamika, Waisraeli walilia.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Lakini Musa anawaambia kwamba tulieni.
Yes.
Mpendwa, tulia,
Yes.
tulia, kwa sababu yule Mungu ambaye tunamtumikia ni Mungu mkuu.
Mm. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yeye hapendi kutumikia watu wenye wako na wasiwasi. Hiyo wasiwasi achia wale ambao wanataka kuwa na wasiwasi, lakini yeye anakuambia tulia, tulia katika hiyo hali.
Amen. Yes. Mm-hmm. Yes.
Amen. Na utazame mimi nikifanya kazi.
Amen. Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Hahitaji nguvu zako, hahitaji juhudi zako, anataka tu utulie na ukamtazame.
Oh yes. Uh-huh. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na utukufu ukamrudie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo our God just wants you to stand still.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Stand still and see the deliverance.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Tulia na uone ukombozi.
Yes.
Amen.
Amen.
Kama hujatulia hautaona ukombozi.
Oh yes.
Kama bado una nguvu zako haunaona ukombozi.
Oh yes.
Kama bado unakimbia huku na kule hautaona ukombozi.
Oh yes.
Lakini Mungu anasema tulia na uone ukombozi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wewe mahali uliko tulia.
Amen. Yes.
Wewe mahali kwa biashara yako unaponisikiza tulia, maana ukombozi wa Mungu unakuja siku ya leo.
Mm-hmm. Oh yes.
Biashara yako imekwama, Ukombozi wa Mungu unakuja siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yeye anataka utulie, ukamwachia akafanye kazi.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Maana hiyo kazi yeye anaijua vizuri zaidi, hakuna mtu anaweza mshinda.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Yeye ndiye master ya hiyo hali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Tulia ukaache akafanye hiyo kazi na ukaone ushindi wa Mwenyezi Mungu.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo is upon all of us to be still. Hawa maadui wote ambao tunaona siku ya leo hatutawaona tena.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Hiyo hali ambayo unaona kila wakati ikikusumbua hautaiona tena. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Hiyo ndiyo ujumbe njema ambao watu wa pande hii tumewaletea.
Amen.
Hiyo hali ambayo inaokusumbua kwa muda mrefu hautaiona tena, mradi tu utatulia na kumwachia Mungu akafanye kazi yake.
Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi ninataka nimalize wapendwa, kwa kuwa ujumbe huo ulikuwa wenyu, ni kwamba utulie uone ushindi wa Mungu kwa ajili ya hali yako. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes. Amen.
Usilie, manake Mungu already ashafanya kazi.
Mm-hmm. Yes.
Wacha tusimame tukaweze kuomba. Amen.
Amen.
Wale ambao wako kwa manyumba zao na unahisi kwamba uko ni mgonjwa ama unahitaji maombi ya kuokolewa, bado nafasi ipo, manake hiyo ndiyo shughuli nzima ambayo imetuleta mahala hapa.
Yes.
Manake Mungu huwa hatumi watu wake mahali bure.
Yes.
Wewe ambaye mgonjwa, ambaye umekimbia huku na kule, umekosa suluhu, Mungu yuko mahala hapa na ni wewe tumetumwa kwa ajili yako.
Mm. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hivyo wewe unaweza teremka mahala hapa, manake Roho wa Mungu ndiye anafanya hiyo kazi, sio sisi.
Amen. Yes. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Sitaki nikosee kusema kwamba ni mimi, sio mimi, ni Roho wa Mungu ndiye anafanya hiyo kazi.
Mm. Mm-hmm. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake watu wengine huwa wanajipiga kifua, kuja nikuponye, kuja nikuombea ubadilike, lakini sio yeye, ni Roho wa Mungu huwa anafanya hiyo shughuli yote ili utukufu ukarudie Mungu wetu.
Mm. Yes. Amen. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninataka nikaweze kuomba na wewe ambaye huwezi toka katika kitanda chako, kuwa na imani mahala pale, manake Mungu ana mkono.
Amen. Yes.
Biblia inasema mkono wake si fupi hata akaweze kuguza mahali ambako unastahili pakaguzwe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Baba tena Mungu wangu, naliinua jina lako, ninakushukuru hata kwa neno ambalo umetupa jioni ya leo. Jehova, ukaweze kuinuliwa kwa sababu wewe ni mwaminifu. Neno lako halijai shuka bure Jehova, na likarudi bila kufanya kusudi lako. Baba, ninajua kusudi la sehemu hii ya Chamos Baba limetimia katika jina la Yesu Kristo. Ukaguze biashara hiyo Mungu wa ajabu, ukaguze mama huyo na mwanaume huyo Jehova, ambao wamekosa option katika maisha yao. Baba, ukawapatie njia, ukawaandalie njia ya kupitia Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa uaminifu wako, maana mfalme wa ajabu Ayubu anasema kwamba amekuwa akikusikia, lakini siku ya leo amekuona. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hawa wakaweze kukuona kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Mungu wangu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen. Amen.
Amen.